Kuna hela ambazo wananchi walidhulumiwa katika kijiji cha Ntiliga Mdaka, kata ya Kizengi, wilaya ya Uyui. Kuna mwananchi ambaye anaitwa Kadala Kiteseka Mwigulu ambaye alivamiwa na majambazi akiwa na mke wake. Baada ya kuvamiwa na majambazi, mke wake aliuawa. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwa na hofu alikimbia. Lakini mwenyekiti wa kijiji alivyorudi alimtaka aende polisi. Kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo, mwenyekiti baadaye alimtaka ampe shilingi 1,700,000 ili asimpeleke polisi. Yule mwananchi baada ya kuona hivyo aliamua kuuza shamba lake lililokuwa na mazao na akapata hela hiyo na akamlipa mwenyekiti wa kijiji.
Dhidi yako, na leo hii unarejeshewa fedha yako. Kwa kuanzia unapata 1,200,000, lakini kuna shilingi 500,000 kama hukumu ilivyoelekeza. Badala ya 1,200,000 ulipwe 1,700,000 ikiwemo faini ya laki ngapi? 5. Kwa hiyo pokea hizi zilizokuja mzee, 1,200,000. Wakati huo huo tunafanya jitihada 500,000 ije mapema iwezekanavyo. Na pole sana kwa kumpoteza mke wako.
Swala hili tulichunguza na tayari tulifikisha kesi mahakamani, na kiongozi wa kijiji aliyekuwa anataka hizo hela anaitwa Charles Lwambo. Charles Lwambo ni mwenyekiti wa kijiji cha Ntiliga Mdaka. Kwa hiyo alishtakiwa na akafungwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini ya 500,000 na kurejesha shilingi 1,700,000 ambazo alipewa na huyu mwananchi ambaye mke wake aliuawa.
Sasa kule vijijini kwetu tulikuwa hatulali na huyu mwenyekiti wetu huyu amemwasili Gadara. Sasa watu walikuwa wanakamatwa hata usiku wanakamatwa. Halafu kuna lingine alichangisha michango ya wananchi. Kila kaya itoe shilingi 15,000. Kila kaya itoe shilingi 15,000. Sasa kwa hapa imerudi hela ya Kadara. Kwa hilo sijui alijafika huko. Nataka niulize yeye mwenyekiti huyu
Nani alichangisha? Mwenyekiti wa kijiji alichangisha kwa ajili ya nini?
kukaziba kule polisi sijui iache kuja kuwakamata kamata watu. Na walichangishwa wananchi.
Mwenyekiti yuko hapa? Mwenyekiti yuko hapa?
Hayupo hapa.
Hayupo.
Nataka niliulize tu hilo kama
Alichangisha wananchi kwenda kuzibaziba mapolisi wakiwa wanakuja kuja huko.
usiku.
Anaitwa nani huyo mwenyekiti?
Charles Wambo
Nani, mwandike jina. Kijiji gani?
Mwamdaki.
Mwamdaki.
Huko.
Tunasononeka sana kama serikali, lakini tuhakikishie wana Tabora na Watanzania, ni kuhakikishie raia mwema kwamba sio kusudio la serikali kuona wananchi wakidhulumiwa. Haya ni huruka ya baadhi ya watumishi na viongozi ambao hawapendi kuunga mkono haya mabadiliko makubwa ambayo yanatija kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Nikuhakikishie sisi tuko imara, tutahakikisha tunapigania haki za wanyonge, haki za Watanzania. Kwa hiyo huyo uliyemtaja na wengine wengi wanaojihusisha na vitendo vya hivyo, kudhulumu wananchi, kunyonya wananchi, na siku ya mwisho wanatengeneza chuki za wananchi dhidi ya serikali, tuhakikisha kwamba kama jinsi ambavyo wanaonea wananchi na wao watapata shida. Na kwa kuanzia huyo mwenyekiti ninaelekeza akamatwe, ahojiwe na achukuliwe sheria stahiki, ili na yeye ajue kwamba analolifanya ni kinyume kabisa na utu na misingi ya haki na msingi ya Utanzania ambao uliasisiwa na wazee wetu kina Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume, ambao walilijenga hili taifa likawa taifa zuri, taifa la kipekee, taifa lenye umoja na mshikamano na heshima kwa mkubwa na mdogo.
Taifa linalozingatia misingi ya haki. Kwa hiyo huyo tutahitaji taarifa zake kwa kina, tutamkamata ili aweze kutendewa haki. Haiwezekani useme wewe unaweza kuiweka serikali mfukoni kwa kuchangisha wananchi michango alafu ukatoe rushwa eti vyombo visije vikashughulikia maovu kama yapo kwenye jamii. Haiwezekani. Serikali haijawahi kuwekwa mfukoni hata siku moja. Kwa hiyo tutamshughulikia, na niwaombe muendelee kuwa raia wema. Tuleteni taarifa, sisi hatutachoka usiku na mchana, tutayafanyia kazi ili taifa hili liendelee kuwa taifa kiongozi kwa bara la Afrika na jumuiya ya kimataifa linapokuja pia swala la utawala ulio bora, utawala unaozingatia haki na misingi ya kisheria.